Ya Daktari Isaya Lupogo Jumatatu.
Kubali mapungufu yako, rahisisha mahitaji yako, ongeza kipato chako. Chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya.
Naam, mfuatiliaji wa Kaluju, karibu. Hii ni sauti ya mratibu wa Kaluju. Jina langu ni Daktari Isaya Lupogo na leo nina ushauri kwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wanatumia lugha adhimu kabisa kuelimisha na kuburudisha. Kwanza ninakupeni hongera na heko sana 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 sana. Nimekuwa nikifuatilia matamasha ya wasanii wakongwe wa muziki wa Bongo Flava ikiwa yanaandaliwa tangu miaka ya nyuma. Nitakukumbusha tu baadhi ya matamasha ambayo nakumbuka. Kwa mfano, mwaka 2022 iliandaliwa tamasha la wakongwe hapa Dar es Salaam. Litazame kidogo.
Mawe! Tarehe 15 usikose Baby Madaha hapa, the Queen of Swagger.
Say yeah yeah yeah. Say bushi pad. Mambo shega. Asumani akishalewa anashindwa kujielewa. Lewa. Tarila lila tila lila. Chicha limemkolea.
Lakini pia mwaka 2024 liliandaliwa tamasha la wakongwe wa muziki wa Bongo Flava kule Babati. Naweza nikakuonyesha kidogo.
Kama kawa. Kiwanja chetu hichi hapa. Next tunakuja.
Juma Juma Vanji valia vanji valola nanga kalali. Ula wanakula wao tu, kila sisi kidogo tu inakuwa kalaa.
Shida. Ile tambo.
Naam. Lakini bila shaka sote tunajua tarehe 10 Julai mwaka huu 2026 limeandaliwa tamasha la wakongwe wa muziki wa Bongo Flava pale Mlimani City. Na wapeni sana hongera. Lakini leo mimi nina ushauri kwa muziki, kwa hao wanamuziki. Kwa ushauri wangu unatokana na sababu ambayo mimi sipendezwi nayo. Mara nyingi watangazaji wengi wamekuwa wakisema kwamba wasanii hawa wameshuka kifedha, wameshuka kimaisha na kadhalika. Sasa moja ya kosa ambalo mmekuwa mkilifanya nyinyi wasanii wa muziki wa Bongo Flava ni kuruhusu hayo matamasha yaandaliwe na watu, alafu nyinyi mpewe pesa kidogo, alafu hao watu wamekuwa wanapata faida kubwa sana. Bila shaka utakubaliana na mimi pia msanii na Mheshimiwa Sugu amekuwa pia akiandaa programu yake ya Bongo Flava Honors kama sijakosea, na hiyo inahusisha hivyo hivyo, tamasha linaandaliwa na yeye, mnaitwa na mnapewa pesa fulani. Sasa ushauri wangu ni upi? Moja, wasanii wa Bongo Flava wa Kongo mnatakiwa muungane pamoja na muunde umoja rasmi kisha muusajili. Hilo linaweza likaanza kwa kuunda group la WhatsApp, wasanii kama 20, 30. Msiunde tu kundi ambalo lina wasanii wote, hapana. Mkubaliane wale ambao watataka kuwa na huo umoja na huo na malengo fulani. Na moja ya malengo yenu yawe ni kuandaa matamasha haya nyinyi wenyewe. Moja ya malengo yawe ni kuunda chombo cha habari, kwa sababu bila shaka tunaambiwa mmekuwa hampewi nafasi katika vyombo vya habari mbalimbali. Kwa kuwa nyinyi wenyewe ni lulu, nyinyi wenyewe ni almasi, tayari mna mashabiki wengi, mna uwezo wa kuunda huo umoja wenu mkafanya mambo makubwa sana. Unaweza kusema kwamba vipi pesa tutazitoa wapi? Hapana, pesa zipo, kwa sababu kuna makampuni mengi sana yanawahitaji nyinyi muweze kutangaza biashara zao. Swala hapa ni kukaa chini, kuandaa huo umoja, kuusajili, mnaandaa proposal yenu, pendekezo lenu, mnalipeleka CRDB, mnalipeleka Tigo kwamba tunaomba ufadhili kwa ajili ya kuandaa tamasha. Lakini jambo lingine, haya matamasha hamna haja ya kuyaita matamasha wakongwe wa muziki wa Bongo Flava, hapana. Natakiwa tu muyaite tu matamasha ya Bongo Flava ili muweze kuomba pia kuungwa mkono na hawa Wasanii wa sasa hivi hawa Gen Z, kwa sababu hao pia ni watu ambao wanawashabikia sana sana sana. Kuna siku moja kwa mfano tu Tunda Man alishawahi kusema wakati anamzungumzia Chidi Benz, alisema brother Chidi Benz kama anahitaji pesa andae tu show, atuite wadogo zake, tutakuja, pesa anapewa yeye, sisi mchango wetu unakuwa ni kufanya kushiriki katika lile tamasha. Kwa hiyo hilo linawezekana kabisa kabisa. Kwa mfano swala la chombo cha habari cha kwenu, mna watangazaji tayari. Kwa mfano kuna Soggy Dog Hunter ni mtangazaji mzuri sana, lakini pia kuna TID. Sijui kama mnajua kwamba TID ameshawahi kufanya kazi ya utangazaji na ni mtangazaji mzuri mzuri sana. Kwa hiyo mna rasilimali watu za kutosha na ni nzuri, ni nzuri sana. Lakini pia kadiri ambavyo nyinyi wenyewe mtajadiliana, lakini mimi ninawaza hata hayo matamasha hayatakiwi hayo matamasha yafanyike, mfanye tamasha kwa pamoja wote. Hayo ni matumizi mabaya ya rasilimali watu. Yaani kufanya tamasha kama ambavyo unafanya wasanii 30 mpo pamoja. Mna uwezo wa kuandaa matamasha kadhaa siku moja na mkagawana hayo matamasha. Kwa mfano Dar es Salaam tamasha likaongozwa na mtu kama Juma Nature, mtu Dully Sykes. Dar es Salaam tena hata mnaweza mkagawana hata sehemu mbili, kuna tamasha likafanyika huko Mbagala na tamasha likafanyika huko Ilala, na bado wasanii wakawa wasanii wa kuongoza wapo, na bado hizo kumbi zikapata watu tu, kwa sababu bado mna mashabiki wenu wengi. Mwanza likaongozwa na mtu kama Fid Q, akawaomba na wasanii wengine wa sasa wanaovuma wamuunge mkono bila kuwalipa, kwa sababu uwezekano huo upo, hasa kwa kigezo kwamba jamani, sisi kaka zenu ndo tunasimama, tunaomba mtunge mkono. Morogoro anasimama Afande Sele ndo kiongozi, anaomba ndugu zake kina Belle 9, ndugu zake kina Ben Pol, kina Stamina, watamuunga mkono na tamasha litakuwa ni kubwa tu. Sasa mnaweza mkaweka utaratibu kwamba kwa sababu lengo pia ni kuwa na mfuko wa maendeleo ili muweze kufanya mambo makubwa, mnaweza mkakubaliana tu kwamba 10% ya faida ya hayo matamasha mnayoandaa nyinyi wenyewe mnaweka kwenye huo mfuko kwa ajili ya kufanya mambo mengi makubwa. Huo ndo ni ushauri wangu, na naamini huo ushauri mkiuchukua na mkaufanyia kazi, hakika yale masuala ya kusema kwamba wasanii wamefulia hawana pesa, naamini mnaweza mkaja kuwa mamilioni wakubwa sana katika nchi yetu, kwa sababu bado nyinyi mna watu ambao wanawashabikia, na kuthibitisha hilo kwamba nyinyi bado mna watu pale yanapoandaliwa matamasha, watu wanakuja na wanajaza na wanatoa pesa nyingi, lakini utaamini ninachokisema kwamba pesa nyingi zinaenda kwa wale ambao wameandaa yale matamasha kuliko nyinyi ambayo mnaishia kupewa 200,000, kimilioni kimoja, pesa ambazo kesho kesho kutwa zinakuwa zimeisha. Lakini mkiwa na umoja wenu ambao ni umoja wa maendelevu endelevu, sustainable association, hakika mtapiga hatua. Mimi nipo tayari kwa ajili ya yeyote ambaye atahitaji kulinyumbua na kulidadavua ili wazo na ambalo ninalo kwa marefu na mapana, tutafutane. Natafuta mimi napatikana katika namba yangu ya simu ambayo inaonekana hapo, lakini pia naweza nikasaidia kuandikia hizo proposals, hayo mapendekezo kwa ajili ya kupeleka kwenye taasisi mbalimbali ili waweze kudhamini matamasha yenu. Matamasha yanaandaliwa pamoja, lakini matamasha haya yanafanyika katika mikoa tofauti tofauti. Mnaweza mkawa na utaratibu wa kuandaa matamasha kila baada ya miezi miwili. Tamasha ni kwa Arusha, tamasha ni kwa Morogoro, Dar es Salaam inaweza kama matamasha mawili, Mwanza na sehemu nyingine ambako kuna wasanii. Yangu ni hayo kwa wasanii wakongwe wa muziki wa Bongo Flava. Ninakushukuru sana wewe uliyetenga muda kuangalia KALUJU hii. Tafadhali usiache kumpa ujumbe huu msanii yeyote mkongwe ili aweze kuona kama ushauri huu ni mwafaka, ni mzuri. Lakini kama Mwana FA alivyosema, maneno yangu si lazima yawe sheria. Kwa hiyo kama unaona ushauri huu hauna tija, basi unaweza ukauacha hapa hapa. Hii ni KALUJU na hii ni sauti ya Daktari Isaya Lupogo. Kwangu mimi ni Chuo Kikuu Mzumbe.
Kwa vile najua vyovyote itakavyokuwa, kila napopiga hatua ni mtego kwenda kuniua. Safari sio kifo, lakini tulipo sisi ndo hapo kifo kilipo. Tunaishi nacho, tulale tukeshe macho, kifo popote ulipo basi unatembea.
Hii ni KALUJU.